Suka minkatoe wapi? Nahangaika pesa misipati, kutwa minanuka shombo ya samaki, anitamani nani, anipende nani? Okay, nitafollow Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, siku hizi naitwa Bubu.
Naam, naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV na leo tuko naye Bubu. Labda tuongelee kwanza hili jina la Bubu lilianzaje?
Ya bro, kuona jinsi ni mtu ambao ni kama mtu yenye matunda kupigwa sana vijembe, afu mimi sio mwongeaji. Ya naweza nikatukanwa nikafanya nini, lakini mimi sitotukana mtu na mezea, ndio maana acha niite Bubu kwa sababu mimi sio mwongeaji, nafanya vitendo. Maana Bubu akishafanya kitendo mtu anaumiaga sana. Ya ndio jinsi na mimi nataka niwe kama Bubu vile, ndio maana najiita Bubu bro. Ya.
Na labda tuzungumzie kile kilichopitika jana labda kwenye sherehe, labda ulitegemea kitu kama kile jana?
Ya jana tu ni ustaa mwingi, si mnaelewa kazi yangu, wafuasi na wengine. Ya ndio hivyo tuona jinsi watu walivyoshoboka na follow mpaka hapo, nadhani watu wanaelewa. Ya.
Na labda kile ambacho kilipitika ukakaa stage moja na Nyago, una lipi labda la kutuambia kuhusiana na kile?
Ya pale nimeweka heshima kwa Brother P, maana ndo aliotuleta pale. Baada ya kuniita nilikwenda nikaona amemuita Nyago naye akaenda, ila kwa mtazamo wangu sikutaka sana kukaa naye, maana mimi mtu sana kudharau kitu bro. Nimekaa pale kwa maisha kumdharau, lakini nikamuona kuja zake shobo zake za kunikumbatia nini, akaona ndio hivyo, tafuta ugali wote. Kaona kuna jinsi, acha mwana tukiamua, akanikumbatia kama watu walivyoona watazamaji wengine, nilimchukulia kawaida, amenikumbatia akafanya chochote, niko zangu kimya, sikumjali kama hivyo. Ya kwa ndo nimefanya kitu kama hicho bro, waga sijaligi sana na mtu mimi. Ya ndo maisha yangu nataka niishi. Ya.
Na pale labda tuliona we labda hujamkumbatia kama unavyosema, ni kipi labda ulikuwa unategemea kwa upande wako?
Amna tu mimi bro, ni mtu sana kudharau mtu. Sitakagi sana shobo za kwenye watu, kwenye watu ndo onekane ni mtu sana namjuana sana na follow, anapenda sana follow. Hapana, sishigi hivyo bro. Ya mimi naishi tu maisha kudharau mtu sana. Ya.
Labda tuzungumzie hili la Fire Nail na ukaribu na True Music limekaaje?
Faneli ni mtu ambao tulikuwa tushamkaribisha bana Ponga, ila tukaona Fire tabia nayo inaonyesha siku hizi da bro, nisikudanganya, tusiwe wanafiki bro, tunaanza kumtenga kidogo kidogo. Fire ni mtu ambao tulikuwa tushamuunganisha bana Ponga kabisa. Sasa hivi ameweka bana Ponga sara kwa vitu vingi sana. Yeah.
Labda kwa mkataba umeishia hapo ama bado kuna vitu mnamkagua afu mambo mengine yataendelea?
Yeah, kuna vitu tunamkagua, tukigundua hicho tunachokisikia na tunachofanyiwa kama ni yeye kweli, tunaachana naye na ngili viongozi watakaa chini wataongea, kama atakaa watatoka. Lakini kwa upande wangu mimi nitamfuta kabisa.
Ndio.
Yeah.
Labda kwa upande wa Uba na yeye imekaaje hii labda?
Uba ni mke wa mtu bro. Uba ni mke wa mtu, mwenye maamuzi ya Uba ni Richkelo. Ila Uba ni mke wa mtu. Sasa tuwezi kuongea chochote kuhusu Uba. Ila Uba ni dada yetu, sister kabisa. Tunampenda sana Uba. Yeah.
Labda lile la yeye kutoka True Music na nini, we kama CEO una lipi la kuliongelea?
Mimi nimwambia tu amejishusha, yani ameshindwa kujali kipaji, amependa kuolewa. Ila siku zote sijionaga wasanii wa kike wanao trend hapa kwetu kambini. Ni vigumu sana. Sasa trend kisha siku akajaribisha kwa vitu vingine. Ila angefocus, angefanya vingi kwa sababu unajua Uba alikuwa shakuwa na talent kubwa. Kwa ni mtu ambaye anazidi kuja kuja sana, lakini kwa jinsi alipenda sana watu nini wanaume, akaja akapatana nacho alichopatana nacho, hakuna jinsi, alijishusha tu mwenyewe. Sina cha kuongea mpaka hapo bro, ila mimi nampenda Uba kama dada. Yeah.
Hivi labda hawezi kuwa kwa ni mke wa Rich Kelo lakini akafanya kazi True Music.
Ni vigumu bro, maana hata mume wake anaweza kukubali hiyo, atahisi vingine tu. Yeah.
Labda ni kipi ambacho labda kinasababisha True Music labda imweke kando Uba labda?
Kwa sasa hivi kinachotuma sisi tumweke kando ni masuala tu ya mume wake. Sisi hatuwezi tukamwendesha jinsi alivyokuwa tu Aisha kuwa na mume, ameamua kuolewa. Sisi tunaamua tumweke kando kwa sababu ni mtu ambao tena sasa hivi hayupo na sisi. Ingawaji tunamweka kama dada yetu, lakini kwa mambo ya kikazi hatupo naye kiivo. Maana tunajua tu hatuwezi tukamchukua kwa muda tu tunaotaka, lazima tuomba ruhusa. Na hapo ndo maana tunamtenga mpaka sasa hivi. Yeah.
Labda asante tu kwa muda wako, labda neno moja kwa mashabiki zako ambao wanatuangalia kwa Moz Public TV.
Okay, mimi naitwa Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko, siku hizi naitwa Bubu Big Daddy ndio jina langu. CEO from Bana Ponga. Okay, wazidi kusubscribe TV yetu hapa, like, comment na kushare pamoja na Bana Ponga kwa jumla kule.
Ndio.
Yeah.
Okay, niseme tu asante kwa muda wako, ulikuwa nami Isaac Stumailadi na bye bye.